Wakati huu tutaenda kwa masomo yote mawili. Somo la kwanza kutoka 2 Kings 7:3-9 by Rahab Gashoka, and the second reading from James 1:2-18 by Judy Githuku. Karibuni.
Bwana asifiwe kanisa. Kama vile tumeambiwa, somo letu la kwanza litatoka katika Wafalme wa Pili mlango wa 7 kuanzia hapo 3 hadi 9. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado. Wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa. Wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa. Wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili. Vile vile wakachukua vitu, wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza. Mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambia watu wa nyumba ya mfalme. Okay, mwisho wa somo letu. Bwana alibariki. Aliyewasomea ni Rehab Wanjiku Gashoka. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Bwana asifiwe. Somo la pili natoka katika waraka wa Yakobo, is James chapter 1 verse 2 to 18. James 1 2 to 18. Tusome. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watilifu bila kupungukiwa na neno. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Lakini ndugu asiye na cheo na afurahi kwa kuwa ametukuzwa, bali tajiri kwa kuwa ameshushwa, kwa maana kama ua la majani atatoweka. Maana jua huchomoza kwa hari, huyakausha majani, ua lake huanguka, uzuri wa umbo lake hupotea. Vivyo hivyo naye tajiri atanyauka katika njia zake. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wanaompendao.
Mtu ajaribiwapo asiseme, ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Kila kutoa kuliko kwema, na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwa kupenda kwake mwenyewe aliyetuzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama libuko na viumbe vyake. Jina ni Judy Githuku na nimeokoka. That's the end of our reading.
Bwana asifiwe. Tumepata the physical. Sasa tutasimama, tujitayarishe, tayarishe roho zetu ili tusikie vile Mungu ametutayarishia. Tusimameni na tutaimba wimbo wa Ni Tabibu wa Karibu.
Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima ni dawa yake njema. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu. Hatufai kuwa hai wala hatutumai, ila yeye kweli ndiye atupumzisha. Imbeni, imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu. Pia na hatia ametuchukulia, twenendeni na amani hata kwake mbinguni. Imbeni, imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu. Uliona tamu jina la Yesu Kristu Bwana, yuna sifa mwenye kufa asishindwe na kufa. Imbeni, imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu. Kila mume asimame, sifa zake zivume, wanawake na washike kusifu Limetukuka jina lake Yesu, na vijana wote tena wampendao sana waje kwake wawe wake kwa utumishi wake. Imbeni, imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu. Imbeni, imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu.
Naomba tuketi. Good afternoon. Naomba kusalimiwa. Asante. Nimefurahia sana adhuhuri ya leo kuwa hapa. Nashukuru uongozi wa kanisa, wazee wa kanisa na mchungaji. Nasema ni asanti kwa nafasi. Mimi naitwa Lynnette Mirungu. Ukinitumia M-Pesa hiyo jina ya kwanza inabadilika kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kwa M-Pesa. Lakini huku kwingine Lynnette iko sawa. Mirungu. Hiyo leta ya mwisho ni Mirungu. Mirungu ni babu yangu na nampenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeokoka, Kristo ni Bwana, amenilinda na akanihifadhi na hata wakati huu naliinua na kulisifu jina lake. Mimi ni mshirika wa kanisa hili kwa yule mgeni tuliyekuwa naye, na nahudumu katika district ama wilaya ya Riverside, na ninashukuru na namtukuza Mungu kwa sababu ya ile kazi anafanya katika kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Ni wiki ya health board na mkue tu easy. Si unaona ukue tu kae tu easy. Wacha kukua serious. Unajua wengine wetu wako serious na naweza come out na dance nyingine. Mimi naweza tu nda dance saa hizi tuseme tu to dance. So just be easy to get the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ya wanaafya. Na ninapenda kanisa letu sana kwa sababu kanisa letu wakipanga ratiba, unajua tuko mwaka mpya wa kanisa. Ambia mwenzako happy new year. Huh? Happy new year. Ana smile. Happy new year. Na ukiona a smile unamuelezea kwa sababu labda haelewi. Tuko kwa mwaka mpya wa kanisa. Si happy new year ya Januari, ni happy new year ya PCEA. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomalizia mwaka, tunamalizia na kikundi cha wana evangelism. Unajua wale ni wainjilisti. And you know they say that the ending is better than the beginning. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wanatupatia wanainjilisti, wanatumalizia kwa kishindo. Alafu tukianzia mwaka wanatupatia madaktari ili waweze kututibu na kutupatia nguvu katika safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa letu ni nzuri. Ndio sababu sisi ni watu tunajivunia tu. Kuna mwingine alisema hata akikatwa tu damu DNA yake ni PCEA. Si mimi, lakini kuna mwingine akasema hivyo. Kwa hivyo ni wakati mzuri wetu kutafakari pamoja na kikundi kile Mungu anachotaka tunapoanza safari kwa mwaka wetu mpya. Na najua tutabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele yako adhuhuri njema tukisema ni asante. Uinuliwe na uabudiwe ni kwa sababu umetuandalia meza kupitia mimi mfalme. Naomba ukanitumia kama chombo. Na watoto wako naomba Baba ukawasaidia na ili kulitafakari neno lako na kusaidika katika maisha yao ya kila siku. Na katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen. Naomba unisaidie kuhubiria mwenzako, umuulize, are you getting better or are you getting bitter? Sasa mimi na Kiswahili yangu yote iliishia tu hapo. Kusema getting better or bitter. Si kujua kuiweka kwa Kiswahili, lakini ni swali tu, unaendelea kuwa mzuri ama unaendelea kuwa na ni uchungu? Unaendelea kuwa na uchungu ama kujikataa ama kuona ni kama haufai. Unaendelea kuwa mzuri ama unaendelea kuwa na uchungu katika hali ambayo uko ndani yake. Are you getting better or are you getting bitter? As a Christian, as a family person, as an employee, as an employer, as a business person, are you getting better or are you getting bitter? Na natumai tukimalizia mahubiri, hata wale ambao tumekuwa bitter tutakuwa better. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesomewa katika Wafalme wa Pili 7 kutoka hapo 3. Na hii ni hadithi ambayo tunaifahamu tena vizuri sana. Tumesomewa hii hadithi mara nyingi na tukahubiriwa mara nyingi sana kuhusu wale wanaume wanne waliokuwa na ukoma. Na tunajua tu kwa historia ya Biblia, hawa watu wa ukoma walikuwa wanawekwa tu nje, na hawa walikuwa tu kama hao, walikuwa wamewekwa tu nje ya gate pale. Lakini kabla tupate hii hadithi, hapo mwanzo mtumishi wa Mungu Nabii Elisha alikuwa amenena neno la Mungu kwa sababu kulikuwa na njaa katika mji wa Samaria. Na akanena akasema masaa 24 akiisha, kwa sababu alisema kesho wakati kama huu tutanunua ama tutakuwa na vyakula kwa bei ambayo ni kidogo. Na kwa wakati wa first service nilikuwa naambia wale washirika walikuwa kwamba maneno ya Elisha hayakuwa rahisi, kwa sababu ni kama saizi uambie mtu ati kesho tutanunua unga kwa shilingi 30. Ama mwambie mtu kesho saizi we usiweke gari yako mafuta, relax. Kama wengine wetu wale ambao wana magari hapa najua mkuweka mafuta mkingoja bei ishuke, lakini kashuka na shilingi 1. Bwana Yesu asifiwe. Sasa waambie tu mtu usiweke tu gari yako mafuta, we ngoja. Enda pale Total kesho saa 6:30 utauziwa mafuta kwa shilingi 50. Huyo mtu atakwambia unadanganya. Unless kama wewe uko kule kwa Suluhu, lakini hapa kwa Ruto ni uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndivyo Elisha alisema neno la Mungu. Akawaambia kesho wakati kama huu tutanunua kwa shekeli 1. Na mmoja wa wale ambaye ni askari aliyekuwa na mfalme, Biblia inasema mfalme alikuwa ameegemea mkono wake kwake, akasema hilo ni jambo ambalo haliwezekani hata Mungu akifungua madirisha yake yote ya kimbinguni. Hilo ni jambo ambalo halitawezekana. Elisha akamwambia utayaona lakini hutayakula. Bwana Yesu asifiwe. Na utayaona. Na hapo ndipo tunapata sasa hawa ambao ni wagonjwa walio na ukoma wakitumika na Mungu kutimiza neno lake ambalo alienenea Nabii Elisha. Na walikaa tu kwa sababu hawakuwa na option. Unajua saa zingine unaweza tu kuwa uko tu, lakini utafanyaje? We mwenyewe utafanyaje? Na unakosa option kwa sababu unauliza, na nikiuliza kufanya hivi, hili litatendeka. Nikifanya hivi vingine, hili litatendeka. Sasa nitafanyaje mimi? Tunajiuliza mara mingi sana. Lakini hawa waliokuwa na ukoma wanne, niruhusu tu nitumie hawa wanaume wanne, walikaa na wakasemezana. Wakasema tukirudi tu huku Tutakufa, sababu huko kuna shida ya chakula. Tukikaa hapa bado tutakufa. Tukienda huku bado kuna kifo. Lakini tukiweza bembeleza hawa na waweze kutusaidia na chakula, tutaweza kupata angalau kuishi. Bwana Yesu apewe sifa. Na hilo ndilo lilikuwa jibu kwa shida yao. Wakaweza kupata kufikiria kwenda na hilo wazo la mwisho. Na nilikuwa nafikiria, naangalia, naona labda sasa ni marafiki zako uko kwa shida aina fulani, wanajaribu kukuambia fanya hivi, mwingine anakuambia fanya hivi. Ni vigumu sana, vigumu upate watu watatu wanakubaliana kuhusu jambo lililo sawa. Huyu atakwambia hapana, mimi siwezi. Kwanza najaribu kuimagine kuna mmoja angebaki tu hapo aseme ninyi endeni, nitakuja baadaye. Unajua kuna wale watu ambao hata huko kazini kwenu mkipewa kazi ya kufanya, wako tu pale wanangoja, wako tu kwa ua pale at the edge, wanangoja tu kuona, wacha tuone kwanza kabla tuende, tuone vile watafanya ndio na sisi tuingilie. Hawataki kuwa wa kwanza kwenda. Ninajaribu kuimagine pale wale vilema wanne, kuna mmoja tu angesema hapana, mimi huko sitaenda kwa sababu Washami watatumaliza. Wacha mimi nikae, ninyi endeni mkuje. Endeni muone vile kutakuwa, alafu mrudi. But hawa wanne waliongea lugha moja na wakasemezana. Na ninaomba katika maisha ya kila mmoja wetu tuwe na watu kama hawa wanaume wanne ambao wako kwa ile tunaita inner circle, ambaye anaweza kukuelewa, mtu ambaye anaweza kukuelewa kwamba Linet, hiyo shida uko nayo ni kweli ni shida, lakini kuna tumaini. Usifanye hili na usifanye hili, lakini fanya hili. Ndio hapa pia pana shida, lakini pana matumaini, pana option. Huku nyuma hakukuwa na option, lakini huku mbele angalau watatusikiza na watupatie chakula na hatutakufa, tutaweza kuishi. Wakati walichukua hiyo hatua, Biblia inatuambia kwamba wale ambao walikuwa kwa ile kampi ya Washami, Mungu aliwafanya kusikia ni kama kuna jeshi kubwa sana linakuja, na wakasemezana, wasikia sasa wametuma jeshi waje kutumaliza. Na wakaondoka, hawakungoja. Waliondoka na kwenda na kuacha hata vitu vyao. Wakati wale walifika wakapata camp haina mtu. Sasa walikuwa mpaka, ninajaribu kuimagine, walikuwa mpaka wanakaa wanaelezana kwamba wewe ndio utaanza, useme hivi, wewe ndio utaanza. Unakumbuka kama vile wale ndugu wa Yusufu walikuwa wanasema vile watamwanzishia story. Ndio aweze angalau aweze kukumbuka awasamehe. Nina imagine hawa wenye ukoma walikuwa wanatembea tu wanasemezana, wewe sasa ndio utakuwa wa kwanza. Unajua inalingana na vile uko bold, eh? Kwa ninyi mnajijua, ukiwa unajua mkiwa mmekaa muda mrefu unajua huyu anaweza fanya hii, mwingine anaweza fanya hii, na huyu hawezi, hata tukimpatia hii hatafanya. Wacha tupatie mtu mwingine afanye hiyo. Na ninajaribu kuimagine wakienda, kuna mmoja labda alikuwa pale kama Endigithuka ambaye alikuwa anasema mbareno ti yakwa ĩnĩ yaku mwathani, thũ ciakwa imenyage wĩ Ngai wĩ muoyo, ũndũ wagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe, ũhotani ti mathaita mbara nĩ ya Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Na ukipata tu rafiki kama huyo mmoja, umetoboa, si ndio? Anakutia nguvu. Kwa hiyo ni sawa tuko na ulemavu, ni sawa tuko na hii shida, lakini hii vita si yetu, iko na mwenyewe. Tutembeeni tu twende. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa kama kanisa tuko na project, ni sawa kama kanisa tuko na MMF, lakini pesa ni ya Mungu. Tutembeeni kama viongozi, tutembeeni kama washirika. Bwana Yesu apewe sifa. Health Board wametuambia kwamba kuna wanataka kutupatia ni vaccine ama ni Kuna kitu wamesema watatupatia tukiwapatia pesa. Ni? Oh, dewormers. Oh, zile tunapewa after kila miezi mitatu. Ninajua ni wangapi wamechukua after miezi mitatu dewormers. Hata mimi sijakunywa. Sijui ulikunywa mwisho lini? Miezi mitatu. Hata mimi sijakunywa. Si afadhali tu tuwapatie hii pesa watukumbushange. Wanatupatia hizi madawa. Bwana Yesu apewe sifa. Saa zingine unajua ndio sababu tuko hapa, ndio huyu anatukumbusha hii. Unajua hakuna wakati watu wa evangelism watakuja hapa watuambie mambo ya kutupatia dewormers, hakuna. Evangelism watakuwa kila wakati tu anatuambia okoka. Enda kwa msalaba. Lakini sasa evangelism wanatufanyisha tizi hapa mpaka nimeona watu wamefurahi sana. Kumbe ninyi watu ni tizi mnakosa saa zingine. Chairman, tutengenezee games ndio tuweze kufanya exercise. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hawa walienda wakafika kule kwa camp, waliweza kupata wameenda na ndio wakakula, wakafurahi, wakachukua dhahabu wakaweka. Lakini vile tu ninakwambia, kuna mmoja tu kati ya hao wanne ambao uko na wao ambaye alisema hapana, hatufanyi vizuri. Hatufanyi vizuri. Yaani leo ni siku ya habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Vile tunavyofanya si vizuri. Tunafaa kurudi kule na tuseme tuliyoyapata huku. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona hao ni watu wawili uko nao wazuri. Kuna yule amekutia nguvu tukienda. Kuna huyu mwingine anakuambia hapa tulipo hatufanyi vizuri. Ninaomba ukuwe na watu wanne ambao ni wazuri katika maisha yako. Wakawaambia turudi. Na unajua hawa watu mahali walikuwa wamewekwa kwa gate pale, kila mtu alikuwa anawapita pale akiwaona vibaya. Vile tu sisi tunapitanga Chokora Town. Na wale ambao ni watu wa kuombaomba, tunawapitanga tu huko. Alafu upate sasa huyo chokora ndiye amerudi kukwambia kuna chakula mahali na hukumpea. Tunakumbuka Naaman alisaidiwa na msichana wake wa kazi. Na labda sasa Naaman vile alikuwa anamtreat huyo msichana wake wa kazi saa zingine haikuwa tu vizuri, lakini tu alimsaidia. Tunafundishwa kwamba kama Wakristo ni vizuri kuvumiliana na kuweza kushikana, haijalishi kwa sababu sote hatujabarikiwa sawa. Kuna yule ambaye labda wewe kwa macho yako tu ya kimwili tu una munyira, tunasema kunyira mtu. Unamwona tu hivi unaona huyo tu achana naye. Unaona tu mwingine mrefu kama Linet unasema hapana, hiyo height yake. Unaona tu mwingine ni mnono unasema hapana, kwani gym zilitengenezewa akina nani? Wewe sasa hauwezi kumchukulia kama ndugu, na tuko kwa hii safari pamoja, sote ni vilema, Sote tuko na ulemavu, tuko na leprosy, tumeita nini? Ugonjwa wa ukoma. Sote ni wale tulio na ugonjwa wa ukoma. Na ili tuweze kuingia kwa kampu ya Washami na tuweze kupata dhahabu na fedha, jameni, lazima tuongee lugha moja. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuendanishe, lazima tukubaliane. Kama kanisa la Ruaka, tusipokubaliana hakuna kitu ambacho tunaweza tukafanya na kiwe ni kitu cha kutuletea ushindi. Ni lazima tushikane kama viongozi na washirika, tuongee lugha moja. Lakini sasa shida huwa ni kama sasa unajua ni wakati wa uchaguzi. Sasa kuna mtu hata ingia kwa hiyo group kwa sababu ya huyo secretary. Huyo chair lady, wacha kwanza, hapana. Na hatuwezi sote kuwa pale. Si tulikuwa na uchaguzi na Asla akashinda. Si sasa ni rais wa kila mtu. So tupende tusipende, watu wa Jakoya na watu wa Mwaure, sote sasa tuko katika Asla. Na ni lazima sasa tufuate kwa sababu yeye ndiye amewekwa pale. Na tukitaka kusaidika ni vizuri tukimuombea na kushirikiana na yale mambo anataka ili Kenya iweze kuendelea mbele. The same thing applies to us as a church. Ni vizuri kuelewa kilema mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hospitali, ni vizuri tuelewane, tujue huyu sasa wewe ni nani hapa. Sasa wewe ndio wa kutukumbusha, wewe ndio wa kutuonyesha njia, wewe ndio wa kutupatia hizo dawa, na ili tuweze kutembea sote pamoja kwa utukufu wa jina la Mungu. Wakati Mungu anataka kufanya neno lake lifanye kazi kwa maisha yetu, lazima atafute mtu wa kutuma na lazima atafute mtu wa kutumia. Hapa alimtuma Elisha, lakini akawatumia vilema, wale waliokuwa na ukoma, sorry. Aliwatumia hawa wanaume kutimiza neno lake kupitia nabii Elisha. Kwa hivyo watu ambao huwa wanakuongelesha neno la Mungu, hao ni watumwa. Lakini je, wewe uko tayari kutumika ili kuhakikisha kwamba neno la Mungu limekuwa la kweli katika maisha yako na maisha ya hao wengine? Je, uko tayari? Umejitayarishaje wakati ambao nabii amenena lile neno litumike kupitia wewe ili lidhibitike? Bwana Yesu asifiwe. Sijui tunajitayarishaje? Kwa sababu mara nyingi tukiwa katika shida ama tukiwa katika hali tofauti tofauti, kwa sababu hali ni lazima zikue, si kama sahii kuna jua. Juzi hapa tumekuwa tu na mablanketi sababu ya baridi. Ni hali ya maisha, na ni lazima kutakuwa na hali tofauti tofauti katika maisha yetu. Lakini tunakaa vipi ama mienendo yetu ikoje wakati tuko katika ile hali? Hapo ndipo tunaanza kulaumiana. Hapo ndipo tunaanza kuona hapana, ni fulani ni fulani. Hata familia, hapo ndipo tunaanza kulaumiana tu. Ni wewe, si wewe ni mimi, si mimi ni yule. Na ni normal. Lakini tunaweza fanya uchaguzi, uamuzi wa kwamba mimi nitakuwa ambaye ninaleta utofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Si lazima uingie mahali ambapo kila mtu ako sawa, but unaweza ingia pale na ulete utofauti mkubwa kwa utukufu wa neno la Bwana. Ukuwe mtu ambaye ni wa baraka katika kikundi kile. Kulikuwa na watu wengi sana waliokuwa na huu ugonjwa, si hawa wanne peke yake. Lakini ili Mungu aweze kutumia na kufanya neno lake litimike, hawa wanne lazima wangewekwa pamoja. Wengine walikuwa mahali tofauti tofauti, lakini lazima angeleta hawa pamoja na ili waweze kukubaliana, kuongea kwa usawa, waingie katika kampi ya Washami na waweze kusaidia watu wa Samaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlango wa 9 katika hicho kitabu unasema, ambao tulisoma mwisho, ndipo akaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema na sisi tunanyamaza. Mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukaambie watu wa nyumba ya mfalme. Sijui ni wakati mara ngapi, kwanza hapa wamama sisi hapo ndipo tuko sana. Wakati huu ambao ulikuwa wa siasa, ulikuwa unasikia tu mtu anakuja anapeana 200 mbili mbili. Akiwaambii mwenzako muende hiyo pesa. Unaendea tu peke yako. Na hata asipoenda hutapewa pesa yake. Unaenda tu unachukua 200 yako. Kuliko tu haki niambie tu my friend, twende tu kuna 200 iko mahali tuchukue. Na pengine huyu mtu hata hana chakula. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia kuna basari mahali inapeanwa. Akiwaambii tu mtu kwa sababu tu huyo mtu hakuwa kwa huo mkutano asikie, humwambii enda tu apply kwa hii basari mtoto wako apate school fees. Ni mara ngapi tumekosa kuambiana habari njema?
Na ni mara ngapi tumekosa kubarikiwa kwa sababu ya kufanya uamuzi wa kutosema, kutoambiana habari njema. Mungu alijua hawa wataenda na waseme kule kumeenda hivi na hivi. Na ndio sababu aliwaweka hapo, hakuenda kuchukua wengine. Angetumia hawa watu wako kwa mfalme. If anything, I feel yule mfalme alisikia vibaya sana akija kuambiwa hizi news na mtu kama huyu. Alikuwa anauliza kwa nini hili halikugundulika na fulani? Kwa nini hili halikugundulika na mtu mwingine? Mbona ni hawa ambao ndio Mungu amewatumia? Ni kwa sababu ya kuwa na ubinafsi mwingi na kuwa kwamba mimi nikiona hii ni yangu, ni yangu mimi, hii ni yangu na familia yangu. Yaani hii ni jackpot tu ya kwangu hivi, si ya mtu mwingine. Huko kazini sijui ni mara ngapi tu hivi. Umejua tu kuna mtu anapewa promotion, lakini wewe nawe pale na mushene umepeleka kwa director ama kwa manager. Ndio yule mtu asipate. Ni mara ngapi tumekuwa watu wa habari mbaya, kueneza habari mbaya hata hapa kanisani. Ni mara ngapi tumekuwa watu ambao ni wa kueneza habari ambayo sio nzuri. Tunakumbushwa leo tunapotibiwa, tutibiwe mpaka hiyo, na ili tuweze kusema habari ambayo ni nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaomba kwamba tunapoendelea na maisha yetu, Mungu akaweza kutubariki na hawa wanne, na ili tuweze kufanya uamuzi ambao ni wa sawa. Na ili uamuzi uje, tunaambiwa hawa walienda mapema, asubuhi na mapema ndio walienda. Ninajaribu kuimagine usiku wote wamekuwa tu hapo, hawakuwa ndio sasa walikuwa wanasemezana vile watafanya. Kwa hivyo unaweza kuwa wewe kwa hiyo giza ndio unajaribu kuwaza. Maombi yangu ni tuchukue uamuzi wa kuingia katika ile ambayo sisi tunaona kama shida, lakini kwa hiyo shida Mungu aweze kutupatia baraka zake. Sijui ni mara ngapi wewe umeketi pale uko na idea inaweza saidia hiyo district. Aki, lakini huisemi bwana. Uko tu nayo. Uko na idea ambayo inaweza saidia health board. Kama sasa amesema wale ambao wote wanafanya hospitali wanafaa kuwa health board. Unajua unaweza kataa na Mungu akunyang'anya hiyo kazi. Wewe wa join tu. Tusaidie kutupatia dawa. Bwana Yesu asifiwe. Na ili tuweze kueneza kazi pamoja. Mungu atusaidie sana na atujalie ili tunapokuwa katika ile hali ya ulemavu tuweze kumtegemea yeye na tuweze kuwa na mafikra ambayo ni mafikra ya kukupeleka mbele. Mara nyingi we are optimists. We are not optimists, but we are very pessimistic. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi hatuangalii uzuri, tunafanya uamuzi kulingana na environment. Tunasahau kuna yule ambaye ako na nguvu ya kutusaidia katika matatizo yetu na aweze kutupatia baraka baadaye. Tunakaa tu na kusema hapana, fulani pia hakufanya. Alafu pia unasikiza hao wengine wanakuambiaje. Si wewe wa kwanza, hata wengine walikuwa tu hapo. Wengine walipitia tu hapo. Si wewe wa kwanza. Na hilo sasa linakukwaza. Unaona, na kweli si mimi wa kwanza, wacha tu nikae hapa, wacha tu nikae, wacha tu nisifanye. Lakini huo uamuzi ambao unafanya wa kukaa ni uamuzi ambao utakuletea kifo. Bwana Yesu asifiwe. Ni uamuzi ambao utakuletea kifo cha kiroho kuliko sasa kufanya uamuzi wa kung'ang'ana na hii hali ukiwa mnamtegemea Yesu na mwishowe upate baraka. Hawa wanne walipata baraka zao, na nafikiri hata kama Biblia haijasema, walipewa heshima sana. Lazima walipewa heshima sana na kiongozi kwa sababu ya vile walivyofanya. Sababu kama sio wao, hakuna mtu mwingine alikuwa amefikiria kuingia kwa hiyo camp kwa sababu walikuwa wanawaogopa. Wewe ukiwa peke yako ni mtu wa maana sana katika ufalme. Imani yako peke yako inaweza ikafanya mambo makubwa yakatendeka kupitia wewe peke yake. Kwa hivyo ni vizuri unajiamini, bora uko na uhusiano na Mungu. Unajiamini. Na unapopewa neno kama Nabii Elisha unalipeana, ni kwa sababu kuna wale Mungu atakuwa ametayarisha wale wanne wa kutimiza neno lake. Na ninaomba kila mmoja wetu atakuwa hao ambao ni wanne katika maisha yetu. Tukasomewa somo la pili kutoka kitabu cha Yakobo, lililonenwa na Yakobo ambaye alikuwa ndugu ya Yesu, akijaribu tu kukututia nguvu. Anatuambia hata tunapopitia hayo tuhesabu kuwa ni baraka. Consider it pure joy, my brothers and sisters. Na nilikuwa nawaambia watu wa first service, hiyo ni kitu ngumu sana kufanya. Si kitu rahisi ati ufurahie unapopitia shida. Si rahisi, my friends. Hesabuni ya kuwa ni furaha tupu. Kwanza wanaweka tupu, Kiswahili saa zingine inatukanganya. Wameweka furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Unapopitia katika hiyo shida, unaichukulia kama furaha tupu. Na unajua furaha, kuna furaha lakini kuna furaha tupu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile kabisa sasa umefurahi mpaka umemaliza. Umefurahia sana. Unakumbuka yule mama aliyeguza President Kenyatta one time? Akipita tu hivi rais akamguza. Unakumbuka hako ka smile huyo mama aliweka? Kuna mama mzee rais akipita tu hivi akamguza na akajifanya hakuna kitu amefanya na alifurahi. Huyo mama alikuwa na furaha sana kwa sababu ni kitu ambacho si rahisi kufanyika. Na tunaambiwa uichukulie kama furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Tukiwa kwa majaribu, imani yetu ikijaribiwa, tunakuwa na saburi au subira, tunakuwa na patience. Na hii saburi haikuji rahisi. Si rahisi kuwa na hiyo wakati mambo yamekukaba sana. Mimi kuna wakati nilikuwa naishi Kibera na nilikuwa nimeajiriwa kazi. Niliwaambia kwamba nilikuwa nimeajiriwa kazi, nilikuwa nauza mafuta taa na nilikuwa nauza makaa. Lakini mahali nilikuwa ninauza, mlango wa hiyo ilikuwa fupi kuniliko. Mlango wa hiyo kashop kalikuwa kadogo, tule tushop twa mpaka uingie hivi, mpaka yani nikisimama, yani nilikuwa tu navaa tu flat shoes. Sababu wako kanyumba kalikuwa tu kadogo. Bwana Yesu asifiwe. Nalifanya kazi pale kwa muda. Nilikuwa naishi Soweto. Mnajua Soweto? Soweto si, yani Soweto, yani ukiambiwa tu Soweto ya Kibera. Hizo flying toilets hizo. Usinichukulie vibaya lakini nimeifanya siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Mungu anatutoa mbali. Lakini ukiwa pale imani yako iko wapi? Imani yako isiishie hapa Soweto.
Bwana Yesu apewe sifa. Count it all joy that uko katika hiyo hali, lakini ung'ang'ane kuensure kwamba imani yako inafanya kazi katika kile ambacho unafanya, na ili uweze kupata baraka zako kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii safari lazima tuitembee wenzangu. Hakuna vile tutakosa, yani tuko tu wakati hakuna shida tuko sawa. Hapana, shida zitakuja. Mtu akikwambia hautapata shida ni uongo. Shida zitakuja. Lakini wewe unaangalia nini wakati uko kwa hizo shida? Nini iko mbele yako ambayo unaiona? Macho yetu yasiishie hapa kwa hii shida, kwa hii safari. Tufurahie na ili tuwe na subira na ili imani yetu ijengeke katika Yesu. Tusilalamike sana kwa Mungu ati umetufanyia hili, umetufanyia hili. Vile vile tukienda kwa madaktari wetu hospitali, kama tuko wagonjwa tumelazwa pale, tunaambiwa tu saa hizi ni wakati wa kukunywa uji, unainuka unakunywa uji. Ni wakati wa kunywa dawa, unakunywa dawa. Ni wakati wa kudungwa, unadungwa. Haya, ni wakati watu wako wamekuja kukuona, ukanakaa na wao. Na haumwambii daktari hapana, saa hii si wakati wa kudungwa, nataka kuona watu wetu. Unasubiri mpaka yale masaa watu wenu wataingia. Unawangoja tu kwa subira, sababu hauna lingine. Na ikiwa tunaweza kuwa na hiyo subira tukiwa katika kitanda cha hospitali, kwa nini pia tusiwe na subira tukiwa katika mikononi mwa Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini hiyo subira tusiwe nayo wakati Mungu anatuambia ninajua, ninakujua? Kama vile Job alivumilia. Job alikuwa na shida sana na tunajua hadithi yake. Lakini dakika ya mwisho alibarikiwa. Kwa hivyo tusiwe ni watu wa kulalamika sana tunapodungwa shindano, sababu tutadungwa na tutapewa hizi dawa na watu wa health board. Vile vile Mungu anapotupatia dawa zake lazima pia tuvumilie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni wale ambapo sipendi tembe, sipendi kumeza tembe, napenda kudungwa shindano. Tembe niko na shida nazo. Lakini shindano tu, hata ukiniambia after every 2 hours kuja, mimi nakuja tu. Hata sitakuwa mgumu, nitasimama tu nidunge. Niko na hiyo nikakibali tu kidogo, kwa sababu wengi wetu hapa hata kutoa tu nguo udungwe ni shida, mpaka ushikanishiwe. Mpaka ushikwe na daktari mwingine ndio udungwe. Ikiwa tunavumilia vile na tunaweza kujipeana kwa hawa madaktari, tuvumilie vile vile na tujipeane kwa huyu Mungu. Tujue tuko kwa mikono ambayo ni ya sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwa mkono ambao ni wa nguvu. Tuko na Mungu ambaye yale ambayo amesema kupitia manabii wake yatakuja kutimika. Haijalishi. Na mimi ninaomba kwamba maneno ambayo Mungu amesema kupitia neno lake yatimike kwa watu kupitia watu ambao wako katika kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipite wakati Mungu anatafuta watu wa kutumia. Usipite wakati Mungu anatafuta vilema. Ukuwe tu wa kwanza pale. Ni mimi, ni nani atakayeenda? Ni mimi niko hapa, nitume Bwana. Nitume, niko hapa. Usipitwe. Kwa sababu inakuwa ni wevi inakuja. Mungu anatafuta mtu wa kutuma. Na unajua uzuri wa Mungu, hata ukipitwa kuna mwingine atapatikana. Hiyo ndio uzuri wake. Hata wewe usipokuwa sawa, kuna mwingine ako sawa mahali huko Karorimani, atakuja tu hapa azunguke Ruaka tu akose mtu apite. Aende Banana na apate mtu wa kutuma. Mimi ninaomba tu nikuwe mmoja wa kutumika. Ninaomba tu wewe ukuwe mmoja wa kutumika kwa utukufu wa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na nikiona katika verse 5 tunaambiwa kwamba katika verse 5 ya James, Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa umekosa hekima, tumeambiwa uombe hekima kwa Mungu na wewe utapewa hiyo hekima. Wakati mwingi tunaomba mambo mengi ambayo hayatusaidii katika maisha yetu. Lakini Mungu anatuambia kama tumepungukiwa na hekima tumuitishe yeye, na yeye hataweza kutupatia. Ni Mungu ambaye anatupenda sana. Kwa shida ambayo tuko nazo, ambazo tuko nazo kama Wakristo, kwa maisha ambayo tunatembea, tunahitaji hekima. Ni vizuri tuombe hekima kutoka kwa Mungu na ili aweze kutusaidia katika safari. Na tunapotembea tuangalie kwamba tuko na zawadi, tuko na taji ambayo inatungoja. Tusiyumbe yumbe. Tufanye kazi yote tukiangalia taji ambayo Mungu wetu ametupatia kwa utukufu wa jina lake. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu aendelee kutubariki na kutuonekania na kutusaidia. Tunapoanza mwaka wetu kupitia kikundi cha wanaafya, ninaomba kwamba kila mmoja wetu atakuwa na afya nzuri. Na naomba kwamba tunapokuwa na afya nzuri ya kimwili, pia afya ya kiroho tuweze kupata. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na tuseme tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele yako adhuhuri njema tukisema ni asante. Uinuliwe na uabudiwe Yesu, kwa kuwa wewe ni mwema. Umekuwa pamoja nasi na ukatunenea. Tunaomba Mfalme ukatusaidia, na ili yote ambayo tunafanya uamuzi juu yake tukaweza kuongozwa na wewe. Maamuzi yote ambayo tutakayowafanya yawe ni ya kibinafsi ama ni ya watu wengine, ukatusaidia Mfalme. Tumekuwa na mambo yasiyo mazuri kufanya uamuzi na kusaidika na tukakosa kuambia wenzetu. Tusamee Mfalme na utusaidie tuwe watu wa kubeba habari njema kwa watu wengine. Tunapokosa hekima umesema tukuulize wewe. Tunaomba Baba hekima tunapoendelea na safari, uwe pamoja nasi, utuonyeshe njia na uweze kutuongoza katika kila hali kwa utukufu wa jina lako. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Bwana Yesu awabariki.
Asante mhubiri wetu wa leo Lynnette kutukumbusha lazima tuvumilie ili Mungu atuandamane.